Nimekuja kugundua kwamba wanawake wengi sio kwamba tuko kwenye ndoa mbaya au waume zetu ni wabaya. Wakati mwingine shida iko kwetu sisi wenyewe wanawake. Mimi nimegundua mambo ambayo yanasababisha wanawake kuona kama tuko kwenye ndoa mbaya au wanaume zetu ni wabaya wakati haiko hivyo. Jambo la kwanza ni wewe mwanamke kujihesabia sana haki. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana. Unajua sisi wanawake tumejiweka kwenye upande wa malaika na wanaume tumewaweka kwenye upande wa kuwa watu wabaya, kiasi kwamba tumekariri yale maneno kwamba wanaume wanawaonea wanawake, wanaume wanawanyanyasa wanawake, wanaume wanawakandamiza wanawake. Kwa hiyo kuna namna hata wewe unaweza kuwa hauko sahihi, lakini kwa kuwa unamwona mwanaume pekee ni mbaya, hata kama kuna kitu mwanaume wako atakwambia hapa umekosea, utaona anakunyanyasa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajiona uko sawa. Wewe ni mtu ambaye unapatia sana na mwanaume yeye ni mkorofi. Kwa hiyo hutatafsiri kitu kama kawaida. Yaani utakuwa ni mtu ambaye una complain vitu ambavyo pengine hata ungekaa na mtu yeyote ambaye ni tofauti na mwanaume angekwambia kwamba hapa unakosea. Lakini kwa kuwa mwanaume anakwambia hapa unakosea, yeye ni jinsia ya kiume, tayari anaonekana yeye ni mnyanyasaji, anaongea hivyo kwa lengo la kukunyanyasa. Jambo la pili ni pale wewe mwanamke unapogeuza msamaha kuwa kama kitu cha kupooza. Yaani unageuza msamaha kama kitu cha kuleta amani ndani ya nyumba, lakini unakuwa hauna msamaha wa uwajibikaji. Na hili sijui niliongee vipi, lakini hili ni tatizo kubwa ambalo wanawake wengi tunalo. Wanawake wengi huwa tunaamini msamaha pekee unatosha. Yaani wewe ukikosea, ukimwambia tu mwanaume samahani, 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 unataka mwanaume awe anaelewa na anakuwa na amani. Lakini naomba nikukumbushe, msamaha bila uwajibikaji wa kubadilika ni sawa na bure. Na kuna baadhi ya wanawake utakuta yuko bize kabisa analaumu, mimi waga sina shida, nikikosea namuomba msamaha. Jamani, kuna wakati mwanaume na yeye anachoka kusikia samahani kutoka kwako. Anatamani sasa aone umechukua hatua ya kubadilika kwenye vitu unavyovifanya. Naomba nikwambie, wewe kama ni mwanamke ambaye unatumia msamaha kama kitu cha kutuliza amani, cha kutuliza ghasia ndani ya nyumba, unataka tu amani ipatikane, unaomba tu msamaha ili yale mwanaume anayoyaongea yafike mwisho, lakini hauwajibiki kwa vyovyote, hauweki jitihada zozote za kubadili tabia zako. Kaa ukijua kwamba huo msamaha wako iko siku mwanaume atauchoka, kwa sababu na yeye ni binadamu. Hata yeye anatamani anaposema mke wangu moja mbili tatu unabadilika. Sio mke wangu moja mbili tatu samahani, anakuja tena mke wangu moja mbili tatu samahani. Na asilimia kubwa hii tabia wanawake ndio inayotutesa zaidi. Yaani wewe unajikuta ni mtu ambaye unabadilika ndani ya siku mbili tatu, unarudi kule kule. Mwanaume akiongea, ha, huyu mwanaume hapana, ana dogo, huyu mwanaume haridhiki, huyu mwanaume hivi. Mimi nimeongea kwa sababu ni kitu ambacho nimejitafakari na nimekigundua kwamba sisi wanawake kwenye upande huo tuna changamoto. Ndio maana nikasema asilimia kubwa ya wanawake hii tabia tunayo. Yaani wewe unabadilika kwa siku mbili tatu, unarudi kule kule. Pengine mumeo anakwambia, mke wangu wewe usafi, wewe changamoto upande wako, jitahidi kujirekebisha, hiki na hiki kikae hivi. Unashangaa mwanaume tu siku anarudi anakuta mambo yako vile vile. Unajua hakuna kitu kinamchosha mwanaume kama hicho. Kwa sababu nikwambie tu ukweli, kwa mwanaume kwake yeye ni afadhali hata usimwombe msamaha, lakini aone umebadilisha vitendo vyako. Yaani yale mambo anayoyalalamika aone at least umeanza kutii, unafanya vile anavyokuambia hapa unakosea, akaona umerekebisha. Yaani mwanaume anahisi yeye ni wa thamani sana kwako kuliko akiwa mtu wa kuongea kila siku na wewe unakimbilia kumwambia samahani, samahani. Mwisho wa siku mwanaume anaona kama huyu ananizomea, huyu ananichukulia poa, au huyu ni nini kinaendelea nyuma yake. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kuwa mtu wa kurudia rudia makosa na wewe kuwa mtu ambaye hauna msamaha wa uwajibikaji itasababisha uone kama uko kwenye ndoa mbaya, kwa sababu mwanaume hatoacha kulalamika. Kama ni mwanaume mzuri, narudia tena, mwanaume mzuri kwenye maisha yako ataendelea kukwambia hapa una changamoto. Wewe kama mwanamke kaa chini, jitafakari. Huna sababu ya kubadilika ndani ya siku mbili tatu ukarudia tabia zako. Kama unaona kabisa mwenzako anakwambia hiki unachokifanya unakosea, chukua hatua ya kubadilika kwenye tabia zako. Mwanaume wako ameshachoka msamaha, naongea kwa niaba yake. Jambo la tatu ni wewe kuto kumjua mwanaume wako ni mtu wa namna gani. Jamani, mimi huwa nashangaa sana pale mwanamke anaposema huwezi kumjua mwanaume. Hapana, mwanaume unamjua. Huyu anapenda nini, huyu hapendi nini, huyu hiki anataka nifanye, huyu hiki hataki nifanye, huyu hiki kinampa amani, hiki kinaleta vurugu, atachukia akiona hiki. Wewe ukishamjua mume wako, mbona ni simple? Ni kitendo tu cha kuacha kufanya yale asiyoyapenda.
Na kufanya yale anayoyapenda. Unajua kabisa mumeo hapendi uchelewe kurudi nyumbani. We unachelewa. Unajua kabisa mumeo hataki saa 1 uwe nje. Alishakwambia mke wangu mwisho saa 12 uwe umerudi hapa. We unarudi saa 2. Unategemea nini? Mumeo alishakwambia kabisa, mke wangu unapokuja mbele za watu hebu jiweke vizuri, vaa vizuri, jiweke vizuri. Tena anakwambia kwa faida yako. We unaenda umevaa sijui manguo gani huko. Akikwambia hapo hapo unasema huyu mwanaume sijui nini na nini, hana dogo na nini, wakati ni mtu tu akumjua kwamba mume wangu anapenda nini. Mwanaume wako anakuambia kabisa, amekuwekea mezani, mimi napenda usafi, usafi hufanyi. Unategemea huyo mwanaume utamuona mzuri vipi? Na mwanaume anayejielezea sana, asilimia kubwa huwa ni mwanaume mwenye upendo wa kweli. Kwa hiyo akiona kitu ataongea. Ameshakwambia mke wangu mimi napenda usafi, usafi hufanyi. Halafu unatarajia yeye akae tu akupe, yani akae awe na amani. Lazima umuone mbaya kwa sababu ataongea, atalalamika, atakwambia. Na ikiwezekana mwanaume anaweza akaongeza dozi akaanza kukuambia kwa maneno makali zaidi akiona hubadiliki. Kaa chini, mjue mumeo ni mtu wa namna gani, anapenda nini, hapendi nini. Mimi sidhani kama kuna mwanaume mwenyewe amechanganyikiwa atatafutiza tu sababu za kuleta kelele ndani ya nyumba halafu hakuna kitu cha msingi. Mwanaume ataongea kwa sababu kuna kitu cha msingi, atalalamika kwa sababu kuna kitu cha msingi. Hawezi tu kuanza kuongea bila sababu, atakuwa na sababu za kukwambia hiki na hiki hakieleweki. Hawezi tu kufika yale ambayo anataka uyafanye umeyafanya afu akaanza kulalamika tu. Labda kama ni mlevi wa kupindukia, hajikontrol, anakuwa kwenye pombe. Lakini kama ni mzima, pale utakapofanya mambo anayoyataka, mwanaume atakuwa na amani na utamuona ni mwanaume mzuri.